Nimewaita waandishi wa habari niongee na ninyi, niwaeleze nia yangu ya kutaka kuanzisha mashindano ya mpira wa miguu kwa kuanzia. Lakini mpango wangu ulio nao ni kufanya mashindano ya michezo yote. Lakini kuanzia kesho tarehe 21 kule kwenye viwanja vya Mgambo, tutaanza mashindano hayo rasmi ambayo tutakuwa tunashirikisha timu sita za kata daraja mbili. Na mashindano yatakwenda takriban mwezi mmoja, ndiko tutaenda kutoa kombe. Na tutatoa zawadi kwa mshindi wa kwanza shilingi 300,000, mshindi wa pili 200,000, mshindi wa tatu 100,000. Lakini patakuwa na nidhamu, washindi wengine wa nidhamu na mambo kama hayo. Tutakuwa na zawadi kama 1,500,000 hivi kwa ajili ya mashindano haya. Kwa hiyo ninawaalika watu wa Arusha, watu wa kata mbili kuhudhuria mashindano hayo. Nataka hayo mashindano ya aina yake. Na kwa kweli mashindano yaliyofanyika mengi daraja mbili, timu zangu huwa hazijawahi kushirikishwa sana. Lakini nataka kuionyesha Arusha kwamba daraja mbili ni zaidi ya kata zingine zote. Kwa hiyo nawakaribisha waandishi wa habari kesho na wananchi wote ajili ya Arusha kwa ajili ya kuangalia mechi hiyo. Itaanza saa 8 mchana kwenye viwanja vile vya Mgambo vya halmashauri. Ya lengo langu kwa kuanza, nimesema naanza na timu sita za daraja mbili. Lengo ni kuhakikisha vijana wanakuwa busy. Unajua kuna corona sasa hivi. Kwa hiyo mazoezi haya yanasaidia sana kuepushana pia na magonjwa, kuwapa vijana wawe busy. Hiyo ndio lengo langu kubwa zaidi.
Awali ya yote napenda sana kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Diwani wa kata ya Daraja Mbili, Mheshimiwa Msofe, kwa kitendo ambalo analifanya kwa ajili ya kugusa vijana. Sisi kama halmashauri ya jiji la Arusha lazima tuwe bega kwa bega na Mheshimiwa Diwani kuhakikisha mashindano haya yanafanikiwa na yanakuwa ya kiwango bora. Sasa wito wangu, Msofe kaanza. Msofe kafungua pazia ndani ya jiji letu la Arusha. Basi na kata nyingine nazo si jambo baya kumuiga Mheshimiwa Msofe katika kuendeleza vijana upande wa michezo ndani ya kata zetu. Na kama alivyosema Zawadi, sisi halmashauri ya jiji la Arusha na sisi kwa kabajeti ketu kadogo tutamsupport kwa sababu ni diwani wetu. Lazima tumsupport kuhakikisha mashindano haya yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tutatoa viwanja vile na baadhi ya huduma mbalimbali zitakuwepo pale uwanjani. Na sisi jiji tutaongezea vikombe kwa mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Mheshimiwa ameshatoa fedha, sisi tutaweka vikombe pale ili kumsupport mheshimiwa wetu. Na Mheshimiwa Msofe kwenye mashindano yake sio mashindano ambayo atashirikisha watu wazima tu. Vijana wa sekondari ya shule ya
Daraja mbili.
Daraja Mbili watakuwepo baadhi ya timu pale. Kwa hiyo ni miongoni mwa kuiunga mkono serikali baada ya kutoa kauli kwamba michezo iendeshwe shule kuanzia ngazi za mashule.
Na kombe linaitwa Kombe Msofe Cup 2021.
Na kweli tulisahau, ndugu waandishi wa habari, mashindano hayo rasmi yataitwa ni Msofe Cup 2021 kwa sababu yatakuwa yanaendelea ya.
5 years.
Kwa majina naitwa Juma Isa Mwaimu, ni katibu wa mashindano katika kata ya Daraja Mbili. Ligi yetu itakuwa inaenda kwa makundi, itakuwa ina makundi mawili. Na makundi mawili haya yatakuwa yana timu tatu tatu, kwa sababu kata yetu ya Daraja Mbili ina mitaa sita. Kwa hiyo tutakuwa na makundi ya timu tatu tatu, kwa hiyo kila mtu atakutana na mwenzake. Alafu kila mshindi katika kundi ndo ataenda nusu fainali. Nusu fainali, alafu fainali. Na fainali yetu tunategemea itakuwa tarehe 23 ya mwezi wa 3. Kama Mheshimiwa Diwani alivyosema, tunategemea mashindano haya yaende kwa muda wa mwezi mmoja. Lakini lingine ni kwamba kama katibu wa Daraja Mbili nimefuatilia, na bahati nzuri nilikuwa karibu na Mheshimiwa Diwani, mashindano yanaendeshwa kisasa. Nasema kisasa kwa sababu waamuzi tumewapata kutoka kwenye chama cha mpira cha Arusha, ndio ambao wataendesha mashindano haya. Kwa hiyo kwenye swala la uamuzi, sheria zote zile 17 nina imani zitafatwa. Lakini lingine ambalo lipo, kabla ya mashindano haya kuanza, Mheshimiwa Diwani alishanunua mipira kwa timu zote sita. Na kila timu zote sita zimepata mipira ambaye iko kwenye standard, mipira ambaye iko kwenye bei nzuri, ambaye inafaa kuchezea kwenye viwango vya sasa. Lakini lingine pia ni kwamba Mheshimiwa Diwani pia katika mashindano haya amelenga pia masuala ya ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi kwa maana ya kwamba ya kuwaelimisha watu masuala ya ulinzi na usalama, Na kuwakutanisha watu, kwa sababu michezo inakutanisha watu. Michezo inakutanisha watu na kuweza pia baadaye tutengeneze timu yetu ya kata ambayo lengo lake kubwa tuwe na timu ya kata moja ambayo itakuwa ni timu kubwa ambayo inaweza ikashiriki mashindano ya kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na mwisho wa siku hata kushiriki ligi kuu. Kwa hiyo ana malengo mazuri na ni diwani ambaye anaipenda sana kata yake na ni mtu mwenye future ya mbele sana. Kwa hiyo nikiwa kama katibu wa mashindano ndo mfumo wa ligi utakavyokwenda kwenye kata yetu. Lakini pia niseme tu kwamba watu wasijiulize kwa nini tumeanzisha tu kwenye kata ya Daraja Mbili tu, hatujashirikisha kata nyingine. Nadhani kwa sababu ni mwanzo, ameona tucheze kwanza sisi kama sisi, alafu mwaka unayefuata tunaweza tukashirikisha na kata nyingine za jirani ili mashindano yaweze kuwa makubwa zaidi.